بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: وكان في الخامسة اسمع وثقي الإفك في غزو بني المصطلق، ودومة الجندل قبل وحصل عقد ابنة الحارث بعد واتصل، وعقد ريحانة في ذي الخامسة، ثم بنو لحيان بدء السادسة، وبعده استسقاؤه وذو قرد، وسد عن عمرته لما قصد، وبيعة الرضوان أول وبنى فيها بريحانة هذا بينا. الناظم رحمه الله تعالى alipomaliza kutaja matukio ya mwaka wa 4, akaingia kwenye matukio ya mwaka wa 5. Akataja matukio manne kwenye mwaka wa 5. Akaanza kusema wakana fil khamisati isma' wathiqi al-ifku fi ghazwi bani al-mustaliqi. Kulitokea kwanza vita vya Banu al-Mustaliq. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 5 alienda kupigana ama kuwapiga Banu al-Mustaliq kwa sababu walikuwa ni katika wale waliokithirisha zile ahzab. Banu al-Mustaliq walikuwa ni katika wale waliokithirisha wale ahzab wakati wa vita Ghazwatul Ahzab ama Ghazwatu Khandaq, walikuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo baada ya Ahzab, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya masiku akawakusudia kwenda kuwapiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka sehemu Al-Muraisi'. Muraisi' ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu yao ya kuchota maji kwenye ile mantika yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nao hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga na akawashinda na akawaua katika aliowaua, na akawateka mateka katika wale aliowateka mateka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hivi vita kuisha, kisa maruf hadithatul ifk, Aisha radhiallahu anha alikuwa ni katika wale waliotoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda vita, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kwenda vitani, aqra'a baina nisaihi, hupiga kura nani atatoka naye akitaka kwenda safarini, hupiga kura wakeze. Kura ikamwangukia kwenye Ghazwatu Bani al-Mustaliq, ikamwangukia Aisha radhiyallahu anha, akatoka naye na alikuwa amebebwa kwenye ile haudaj. Haudaj ni ile inawekwa juu ya ngamia ama farasi ikiwa yazunguka kwa matairi, itwa haudaj, na ilikuwa ikiwekwa juu ya ngamia, wakibeba ni watu wakiweka juu, kisha ikifika sehemu yake waibeba waishukisha. Sa Aisha radhiallahu anha akawa amesahau mkufu wake, na mkufu aslini wa Asma binti Abi Bakr, ni wa dadake, alikuwa ameuvaa. Sasa akiangalia hauoni, akarudi kwenye kutafuta tafuta, na hapa ishateremka aya hijab, tumetaja huko nyuma kuteremka aya hijab. Akawa yuitafuta Aisha radhiallahu anha, msafara ukachukua ile haudaj, wale wanajeshi wakaweka juu ya ngamia wakijua Aisha yuko ndani, kwa sababu kama anavyosimulia Aisha mwenyewe kwamba wanawake wakati huo walikuwa ni khifafan lam yuthqilhunna al-lahm, ilikuwa ni wepesi, hawana manyama manyama, ilikuwa si wazito, sio kwamba wanawake wakati huo walikuwa wembamba wembamba, wepesi wepesi. Sasa kubebwa ile haudha ule uzito wake hajulikani yupo wala hayupo. Sasa wao wakabeba wakidhania yupo ndani, wakati Aisha radhiallahu anha alikuwa hayuko. Kisha baada hapo akaja sahabi Akawa amemwona Aisha, akamjua ni Aisha kwa sababu alikuwa yamjua kabla nuzuli ayati alhijab. Hakumzungumzisha chochote, akasema tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akamshukishia ngamia Aisha akapanda. Walipofika Madina ndio ikatangazwa hadithatu al-ifki kwamba hawa wamefanya uzinifu. Ikaketi hivyo mwezi mzima mpaka zikateremka aya kwenye surati An-Nur kumtakasa Aisha radhiyallahu anha. Na aliyetawali ifk na kutawali uvumi huu wa uongo ni ule munafiki mkubwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Hii ni kwa ikhtisar, inshallah kwenye mahali yake itakuja kurefusha zaidi. Kwa hiyo mwaka wa 5 ikatokea hii vita. Wakana fil khamisati isma' wathiqi al-ifku fi ghazwi Bani al-Mustaliq, yani baada ya vita Bani al-Mustaliq ikatokea ifk, hadithatu al-ifk, na maulama qatibatan wamefanya ijma' kwamba mwenye kumtukana Aisha radhiallahu anha baada ya haya, yani baada ya kuteremka hizi ayat, na akamtupia yale atakamtupia katika uzinifu, fa innahu kafir, huyo ni nani? Ni kafiri. Ajma'a al-ulama kama qala Ibn Kathir, waqad ajma'a al-ulama rahimahumullah qatibatan ala anna man sabbaha ba'da hadha, yote atakayemtukana Aisha baada ya haya, baada ya kuteremka hizi aya kwenye surati An-Nur kumtakasa Aisha na akamtupia atakayomtupia katika uzinifu, fa innahu kafir, basi huyo ni kafiri. Liannahu muanidun lilquran, kwa sababu huyu ameifanya inadi Quran. Kwa hiyo yote mwenye kumtukana Aisha baada hapa, huyo ni kafiri moja kwa moja, wala hakuna shaka kwenye kufuru yake. Tayib. Wadumatul jandali qablu wa hasal aqd ibnati al-Harith ba'du wattasal. Kisha tukio linalofuatia ni ghazwatu Dumatu al-Jandal au ghazwatu Dumati al-Jandal. Vikatokea vita vya Dumatul Jandal. Dumatul Jandal ni sehemu mpaka leo inaitwa hivyo hivyo Dumatul Jandal, mantiqa ya Al-Jawf, na ilikuwa ni soko kubwa, watu wakifanya biashara zao. Sasa kulikuwa na majambazi wakiketi pale, kisha wakisubiri watu kutoka miji mingine Sham na wapi waliokusudia kuja kufanya biashara zao, wakiwavamia na kuwaudhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia hizo habari akatoka na jeshi kwenda kuwakomesha hawa majambazi. Ghazwatu Dumatul Jandal, na ilikuwa mwezi wa Rabi' al-Awwal mwaka wa 5 Hijria. Na hii ghazwatu Bani al-Mustaliq ilikuwa mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Dumatul Jandal asema wa Dumatul Jandal qablu. Kwa hiyo Dumatul Jandal ilikuwa ni kabla ya ghazwati Bani al-Mustaliq mwaka huo huo mmoja, lakini hii Dumatul Jandal ilikuwa Rabi' al-Awwal na ghazwatu Bani al-Mustaliq ilikuwa Shaaban. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusudia hawa majambazi kwenda kuwapiga baada ya kusikia kwamba wanaudhi wale wafanyabiashara na kuwavamia, lakini wakakimbia na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwadiriki. Wa hasal aqd ibnati al-Harith ba'du wattasal. Baada ya vita vya ghazwatu Bani al-Mustaliq, ilipotokea Dumatul Jandal kisha ghazwatu Bani al-Mustaliq, tukio lilofuatia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Juwairiya bintul Harith. Aqdu ibnati al-Harith yani ni Juwairiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Juwairiya bintul Harith, na Juwairiya bintul Harith alikuwa ni katika sabi Bani al-Mustaliq, alikuwa ni katika wale matekwa wa Banu al-Mustaliq. Na huyu Juwairiya bintul Harith aliangukia kwenye sahmu ya Thabit ibn Qais ibn Shammas, yani katika zile ngawira na wale wanawake mateka walipogawanywa, huu Juwairia alikuwa ni ameangukia kwa nani? Thabit ibn Qais ibn Shammas. Fakatabaha ala nafsiha, Thabit ibn Qais akamwandikia mkataba kwa nafsi yake, bimaana kuachwa kwake Ni ajilipie mwenyewe ili nikuache, yani uwe huru, jilipie mwenyewe. Malan munajjama, akamwekea kwamba utalipa kwa installment, utalipa pole pole, yani ili uwe huru lipia mali kadhaa, lakini utalipa mufarraqan, pole pole mpaka umalize, ndio nikuache uwe huru. Juwairia akataka msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amsaidie, bwana huwa atakuniacha huru, lakini ameniandikia mali kadhaa na mimi sina, naomba msaada wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, yale atakayomlipia ndo itakuwa ni mahari yake kufanya nini? Kumuoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia Thabit ibn Qais ibn Shammas ile mali aliyoitaka kwa nani? Kwa Juwairia, ni haki yake, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Kwa hiyo akaachwa huru kwa kuolewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Juwairia bintul Harith, kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakwe zake. Kwa hiyo Banul Mustalik washakuwa wakwe wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakwe zake, wakawaacha wale waliokuwa mateka katika Banul Mustalik wote takriban, ama walikuwa ni nyumba 100. Nyumba 100 zote zikaachwa huru kumkirimu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakwe zake, wakawaacha huru wote. Kwa hiyo katika wanawake waliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakirimiwa zaidi yeye na jamaa zake ni Juwairia bintu al-Harith, akaachwa huru yeye na akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni utukufu, na jamaa zake wote wakaachwa huru kwa kuwa yeye ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wakamfanyia ikramu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakwe zake. Kwa hiyo wadumatul jandal qablu wa hasal aqdu ibnati al-Harith ba'du wattasal, yani baada ya ghazwatu Bani al-Mustaliq akamuoa huyu Juwairia, wattasal yani dakhala biha, akamwingilia alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Kisha wa aqdu Raihanata fi dhil khamisa, wa aqdu Raihanata fi dhil khamisa, mwaka huu wa tano Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa Nadhim amechagua kwamba alimuoa nani? Raihana, alimuoa Raihana bintu Zaid. Raihana bintu Zaid huyu alikuwa ni katika mateka wa Bani Quraidha. Tulitaja Banu Quraidha katika Mayahudi, huwa alikuwa ni katika mateka wa Banu Quraidha, na kana Safiya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huu pia baada ya kuwa ni mateka aliangukia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Nadhim akachagua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru kisha akamuoa, lakini as-sahih kwamba huyu hakumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ni katika milku al-yamin, alikuwa ni katika milku al-yamin, vijakazi wake, wala hakuwa mke wake. Hii ndio kauli sahihi kwamba alikuwa ni katika milku al-yamin. Warajahahu Ibn al-Qayyim na sahibi yake Ibn Kathir rahimahumullah. Wa qala as-Salihi fi sabil al-huda wa subul al-huda war-rashad wa bihadha jazama khalaiqun. Na hili wingi wa maulama wamesema kwamba alikuwa si mkewe, bali ilikuwa ni katika vijakazi wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nadhim akachagua kwamba alimoa, lakini sahihi ni kwamba alikuwa si mkewe. Thumma Banu Lihyana bad'a sadisa, kisha akaanza matukio ya mwaka wa sita kusema thumma Banu Lihyana, kisha hawa akapigana ghazwatu Bani Lihyan mwaka wa sita, akapigana na Banu Lihyan, na ilikuwa ni mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa sita ala sahih, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye Al-Fusul. Na hivi vita vya Banu Lihyan Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa achukua kisasi bithari ba'thi ar-raji', wale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyowatuma. Manake baada ya vita vya Uhud walikuja hawa Banu Lihyan ibn Hudhail, walikuja wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeslimu lakini hatujui sheria za Kiislamu na kwetu hakuna mtu kutufundisha, sitwaomba watu watakaokwenda kutufunza dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma baadhi ya masahaba wakiongozwa na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, akawatuma na Asim ibn Thabit na Khubayb. Hawa wakatuma, aya, wewe nendeni mkawafundishe dini yao. Wakatoka nao kwenye kwenda kwenye msafara mpaka walipofika kwenye sehemu hii yaitwa Rajia, ni sehemu kuna maji, wakawageukia na kuwatolea mapanga. Kaambia, sasa nyinyi hapa ili musalimike mukubali twende tukawauze Maka, ili musalimike mukubali twende tukawapeleke kwa Makureshi Maka kule, warudishwe kule kule, ndio tu mubaki salama, ama sivyo sitawaua. Asim ibn Thabit akasema mimi siandikishane mkataba na washirikina. Kwa hiyo akapigana wakamuua, wakaua masahaba Asim ibn Thabit na wengineo. Kisha Khubayb wakamchukua wakamuuza kwa Makureish kwenye kisa maarufa. Kisa maarufa kauzwa kwa Makureish Khubayb kwa Banu al-Harith, kwa sababu walimuua kwenye vita vya Uhud al-Harith. Kwa hiyo jamaa zake wakawa na hasira na nani? Na Khubayb, wao ndo wakamnunua. Baada ya kumnunua wakataka kumuua, akamwambia sisi leo tutakuua, hatuwezi kukuacha hai. Ndio kisa maarufu. Khubayb akaambia basi wacheni ni swali rak'atayn, wacheni ni swali rak'atayn. Awwalu man sanna rak'atayn fil qatl, akasali Khubayb radhiyallahu anhu kabla ya kuuliwa, kisha wakamuua radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hawa Banu Lihyan Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusudia kuwalipa kisasi sallallahu alaihi wasallam, akaenda paka kwenye nyumba zao, sehemu yao wanaoishi. Waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja na lile tukio tulilolifanya, wakakimbia wanaume wote, wakaenda wakajificha kwenye majabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwadiriki, hakuwapata sallallahu alaihi wasallam, akawaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, wala hakupigana nao. Wa ba'dahu istisqa'uhu wa dhu qarad wa sudda an umratihi lamma qasad, yani ba'dahu, baada ghazwati Bani Lihyan istisqa'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lilitokea tukio la kuomba mvua, mwanzo tukio la kuomba mvua. Na hapa Nadhim ametaja kwamba hii ilikuwa mwaka wa 6, lakini sahih ni kwamba ilikuwa katika mmoja wa vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bila kuainisha ni mwaka gani. Usahihi ni kwamba ilikuwa katika mmoja wa vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuainisha ni mwaka gani. Moja katika vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sehemu ya maji Makuraish wakaizunguka, wakawa Waislamu hawana maji ya kunywa. Munafiqun wakaanza kusema, kwamba ingekuwa basi huyu ni mtume wa kweli, angewaombea maji na mvua watu wake kama vile Musa alivyoombea watu wake, ingekuwa ni mtume wa kweli. Ikamfikia yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baadhi ya munafiqin wasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasema, aw qad qaluha, aw qad qaluha, hivyo wamesema kweli maneno haya, yani istishna'an lil-amr, yani maneno mazito, yani kama wanashaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaambia asa rabbukum an yusqiyakum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha mikono yake akaomba dua. Na mikono inoshwa vipi wakati wa dua? Dua ya mvua, mikono kwenye dua ya mvua inoshwa hivi.
Yani wainusha, waelekeza mikono lakini viganja vaangalia chini. Kwa hiyo ukiomba dua ya istisqa, mikono wainusha juu kabisa hivi, waelekeza chini. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, pale pale ikatanda mawingu, mvua ikanyesha na watu wakapata maji. Kwa hiyo tukio hili akalitaja kwenye mwaka wa 6, lakini usahihi bila kutaja ni mwaka fulani, ilikuwa tu katika moja wa vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Dhu Qarad, kisha mwaka huo wa 6 ikatokea vita vya Dhu Qarad. Dhu Qarad ni baada ya vita vya Bani Lihyan, ni baada ya vita Banu Lihyan. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana ngamia wake wa sadaqa, ngamia wa sadaqa wamewekwa sehemu, na kuna mchungaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kabila la Ghifar, katika kabila la Ghifar, na mkewe wakiwa kule kijijini, yani sehemu nje ya Madina kidogo, wachunga wale ngamia wa sadaqa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa aghara Uyayna ibn Hisn, Uyayna ibn Hisn akauvamia yeye na wenzake, wakavamia zile ngamia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, zile za sadaqa, wakavamia wakamuua yule mchungaji na wakamchukua mkewe. Wakamuua yule mchungaji na wakamchukua mkewe yule mchungaji. Habari ikafika Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wa kwanza kutoka kuwafukuza alikuwa ni Salama ibn al-Akwa. Salama ibn al-Akwa huyo alikuwa ni sahabi wa maajabu sana, kwamba ana mbio kushinda chochote, sijui mafahamu, haijavunjwa rekodi yake. Huwa alikuwa yukimbia kushinda yoyote, yani hashindwi na chochote. Alikuwa la yusbaq, hata farasi ana mbio hata kuliko farasi, radhiallahu anhu. Aliposikia habari akatoka peke yake, sababu hao jamaa watamchelewesha mbio, na sio kwamba mpanda farasi, watu wametoka na ni mbali na Madina, na watu washachukua mifugo, washapiga hatua. Akatoka kuwafukuza radhiallahu anhu peke yake. Kafika mpaka kule akawafikia, ikawa yuwatoa mishale yuwarushia, kisha waambia khudhuha ana ibnul Akwa wal yawmu yawmu rudda, chukueni, mimi ndo Ibnul Akwa na leo ndo siku ya wapumbavu. Arrudha sufaha, leo ndo mtajua ni wapumbavu sana. Mwaiba ngamia wa Mtume sallam wa sadaqa, akawarushia mishale na yuaenda mbio, jamaa na huyu yuafika huyu. Sasa cha kufanya akawateremsha baadhi ya mizigo aliyoiba, baadhi ya mizigo yao, punguzeni ngamia tuwahi kukimbia. Sasa kila wakisonga wapunguza mizigo ili wawe wepesi kupata kukimbia. Salama ibn al-Akwa akawafikia, wakifika kwenye, wakijificha kwenye majabali, yuwapanda juu ya majabali, yuwarushia mawe, piga mawe, wakapunguza, akaua baadhi yao. Mmoja kama anavyoelezea Salama, kisa maarufu, akapanda juu ya majabali, akaambiwa njua mimi nani? Mimi ndo Ibn al-Akwa, Salama ibn al-Akwa. Mimi nikiwataka mimi nitawafikia, lakini nyinyi mkitaka hamwezi nifikia. Kwa hiyo wakijaribu kumfukuza tushirikiane basi tumalizane naye, hawamuoni. Yuwatembea Sheikh. Wakigeuka yuwarudi mbio, yuwafikie, wapige mishale. Radiyallahu anhu wa arda. Alafu wakaja baadhi waliokuwa wamepanda farasi kina Miqdad. Miqdad akamdiriki Salama ibn al-Akwa, akashirikiana naye kwenye kuwapiga, wakaua baadhi, ikabidi waache zile ngamia zote walizoziiba wakakimbia zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na jeshi lake, alipofika jamaa washamaliza Kazi. Hawakupata kuuliwa wote, lakini wakafika hapa sasa Dhu Qarad. Ni sehemu ambayo walikuwa kuna maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa ndio ikaitwa Ghazwatu Dhu Qarad. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwadiriki, lakini walirudisha zile liqah na zile ngamia za nani, za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakarudisha zile ngamia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukio lilofuatia, wasudda an umratihi lamma qasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota, na hii ndio wafahamika kwa masulhu al-Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota kwamba ameingia Maka kufanya umra. Alipoamka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea masahaba wake na akawaambia kwamba tuenda wapi? Maka kwa umra. Lakini akaechelea kwamba wale jamaa Makuraishi sije wakawavamia, kwa hiyo wakabeba masilaha yao kama likitokea lolote, lakini hawakusudii nini? Vita, wakusudia kufanya umra, lakini wachelea wasibebe silaha kisha wavamiwa. Kwa hiyo wakatoka na silaha zao, bal masahaba ridwanullahi alaihim wakavaa nguo za umra kuonesha kwamba sisi hatujakuja kivita, tumekuja kufanya umra. Kwa hiyo hatutaki vita mwaka huu, tumekuja kufanya umra. Ndio Makuraish wakawazuia, wakamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Hudaybiyah. Inaitwa Hudaybiyah na pia Hudaybiyah, Hudaybiyah ama Hudaybiyah. Wakasimamishwa hapa, wakatuwekeana mikataba, musije bwana mwaka huu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kuwekeana nao mikataba, amani, hatutaki vita, amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha iandikwe hadha bismillahir rahmanir rahim. Suhaila akamwambia Ar-Rahman sisi hatujui maana yake ni nini, hatujui Ar-Rahman, andika bismillahi Allahumma kama ulivyokuwa ukiandika toka mwanzo, lakini Ar-Rahman a. Masahaba wakaambia tutaandika, tuandika hivyo hivyo alivyosema Mtume bismillahir rahmanir rahim ndio yaandikwa basi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia ala, futeni, andikeni bismillahi Allahumma, hivyo wanavyotaka wao. Kisha akaambia haya, andika hadha ma qadaha Muhammadun Rasulullah. Akaambia leo tungekuwa twajua kwamba wewe ni Rasulullah ma sadadnaka anil bait, lau ingekuwa twajua kwamba wewe ni mtume hatungekuzuia kuja kufanya umra, kwa hiyo futa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hata mkinikataa mimi ni mtume wa Allah. Masahaba akasema tuandika lolote na liwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia futa, usiandike Rasulullah, andike vipi? Hadha ma qadaha Muhammad ibn Abdullah. Hajamkunguzia chochote, ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallam akatuza masahaba, la, haina haja fujo, andikeni. Wakaandika na mikataba waliowekeana katika Sulhul Hudaybiyah. Kwanza, msifanye umra mwaka huu, murudi huu mwaka huu msifanye umra, njoni mwaka ujao, huu hakuna umra, sawa. Ya pili, yoyote atakayeingia kwa Waislamu bila idhni ya wali wake katika Makuraish, basi mrudisheni tena Maka. Na yoyote atakayeingia katika Makureishi kutoka kwenu katika Uislamu harudi. Angalia, yani wetu akitoka akija kwenu mrudisheni, lakini wenu akija kwetu hatumrudishi. Huu ni mkataba pia Mtume sallam akakubali, na hakuna vita paka, yani kwa muda wa miaka 10. Hakuna vita kwa muda wa miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandikisha na mikataba mingine iliyoandikwa wakati wa sulhu al-Hudaybiyah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati waandika hii mikataba ilikuwa amemtuma Uthman radhiyallahu anhu kwenda kuwafanyia dawa, kuwalingania na kuwabainishia kwamba si hatukuja kivita, tumekuja kiumra. Ikatoka habari, manake Makureish wakamzuia Uthmani kule, mpaka ikaja habari kwamba Uthman amefanya nini? Ameuliwa radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo Akafanywa bai'a na masahaba, bai'atu ridwan, bai'atu ar-ridwan. Asema an-nadhim wa bai'atu ar-ridwan awwal wa bana fiha bi rayhanata hadha buyina, yani ikafanywa bai'atu ar-ridwan kabla ya sulhu al-Hudaybiyah, kabla sulhu al-Hudaybiyah ama katikati ya sulhu al-Hudaybiyah ikatokea bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia waumini pale walipokufanyia bai'a pale chini ya mti, hii bai'atu ridwan. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah hawa waliomfanyia bai'a, alima ma fi qulubihim, alijua yaliyomo ndani ya nyoyo zao kwamba ni wakweli na kweli wataka kunusuru dini ya Uislamu na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja wazi, fa'alima ma fi qulubihim. Allah mwambia mtume wake fa'alima ma fi qulubihim. Mashia wasema mtume hakujua, baadaye waliritadi. Wallahu almusta'an. Allah asema fa'alima ma fi qulubihim, wao wasema walikuwa wameficha vitu kwenye nyoyo zao. Waliyadhu billah. La shakka kwamba hawa ni kuffar, laysu minna. Fa'alima ma fi qulubihim faanzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Kulikuwa na fath karibu itakayokuja tataja huko mbele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeka mikataba ama sulhul Hudaybiyah, akaeka na Makuraishi hii mikataba tulioitaja, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifuata mikataba ile mpaka tutakapokuja kueleza hapo mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafuata mikataba ile waliweka kwenye sulhul Hudaybiyah, kwani hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia zake kuvunja ahadi. Kisha au wabana fiha biraihanata hadha buyina, Raihana bintu Zaid aliyemuoa akafanya bina, yani akamuingilia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyobainishwa hili. Tutasimamia hapa katika matukio mwaka wa 6.